Huyu kiongozi wao mwaka 57, kwa vile alivyokuwa jambo hili huwezi kulifikiria, alisema jamani, kusema kwamba Singapore inaweza ikaishi ikijitegemea, hiyo bwana ni siasa tu, ni kitu kisichowezekana. Lakini alipomkuta mwaka 65 akasema ipo uwezekano wa kwenda, akawa na maono, akawa na dhamira. Nchi ile leo ilifukuzwa kwenye muungano mwaka 65, ilifukuzwa kwa muadhara kwamba nendeni mkafe. Walijulikana watarudi kwenda kupiga magoti kwa Malaysia. Lakini leo tunavyozungumza, mwezi Agosti uliopita, uchumi wao ni dola bilioni 516. Uchumi wa hawa Malaysia waliowatoa kwa muadhara ni dola 447. Jamani, narudia, sisemi mimi, hizo ndio takwimu zilizotolewa na Shirika la Fedha la Dunia. Tanzania yote nzima, maana kuna wenzetu wanadhani Tonga ndio tui. Wako wanaodhani Tonga ndio tui. Waswahili wanasema nini? Tonga si tui. Tanzania nzima hiyo tunaonekana kwamba Zanzibar hamna kitu, nyie hamtoweza kuishi, nyie mna kitu gani? Ina uchumi wako wanasema kwa hawa ni dola bilioni 85. Singapore ngapi? Mshasahau jamani mara hii. 516. Malaysia 447. Tanzania sio Zanzibar hiyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 85 bilioni. Tumeelewana? Kwa hivyo tunaposema Zanzibar kwa ilipo, kwa ilivyo, kwa rasilimali iliyonayo ya kijiografia na mengine kwenda mbele, sisi tunasema hilo ni jambo ambalo wala halituumizi kichwa, wala hatufikiri mara mbili, wala hatujiulizi maswali. Tunajiuliza tu kwamba kwa nini wanatuchelewesha. Hilo ndio swala letu. Kama ni dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hili gari kubwa lilotukalia mbele, hebu liondoe tupate njia. Sasa sisi tunasema kwa kuamini. Kama wewe huamini, then huwezi kuwa kiongozi ndani ya ACT. Hatujahulukiwa sisi umaskini huu, hatujaumbiwa sisi umasikini huu. Huu ni kwa sababu ya mfumo wa kifisadi ambao umeanzishwa, mfumo ambao unaleta uongozi ambao hauna maono, kwa sababu hapo mwanzo haukuwekwa na haukutafuta uongozi kwa sababu ya kuikwamua Zanzibar au kuipeleka mbele Zanzibar. Wananuna kupita kiasi, lakini wanaonuna wavimbe, wavimbe, ndio ukweli. Haya sisi hatusemi, ndio maana watasema tu na kufanya maigizo. Sisi tunalosema ni jambo tunaloliamini. Kwa hivyo nasema, ndugu viongozi, naomba nimalizie kwamba inachohitaji Zanzibar, tunaihitaji Zanzibar kamili, sio kipande hichi tulicho nacho sasa. Tunaposema mamlaka kamili, maana yake ni kwamba tunaihitaji Zanzibar kamili ili iweze kwenda mbele. Dunia imetuthibitishia Ukiwa nchi kamili wenye mamlaka kamili, ukapata na uongozi sahihi unaoamini, wenye kujitoa, wenye uadilifu, wenye maono, itakayobaki ni kadara ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tunachosema kwamba ili uwe kiongozi lazima uamini katika hayo. Tunahitaji Zanzibar moja, kwa sababu ndugu zangu, leo katika nchi hii kuna watu maskini za Mungu, wana nyumba, wana pesa, wana gari, wana maisha ukiwaona mazuri tu, lakini wanaishi utumwani katika nchi hii. Utumwani kwa sababu gani? Kwa sababu anakataa hata ndugu yake. Huo si utumwa? Yaani wewe ukimsalimia uko ACT mpaka leo yapo hayo. Kwanza angalie kushoto, aangalie kulia, ndio akuitikie, na hata kuitikia wakati mwingine kinyume nyume, maana kesha babaika. Kuna taasisi mpaka leo unatazama wewe una wanani, wewe unatokea wapi, wewe utapewa chama japo huna. Unamkuta mtu maskini ya Mungu kasoma, wewe ukimwona sababu huyu msomi, lakini anaishi utumwani. Dunia hii unamfikisha mtu aliyesoma, mtaalamu, mwenye heshima zake, anaishi kwenye utumwa kwa sababu anaogopa asije akanasibishwa na mtu fulani, asije akanasibishwa na mawazo fulani. Huu ni ulimwengu wa huru, huu ni ulimwengu wa watu kuwa huru. Ndiyo dunia ya sasa, ni haki yake. Sisi tunachosema ni kwamba tunataka Zanzibar iwe moja kwa sababu itaondoa huu utumwa. Ukiwa wewe CCM, ukiwa Chadema, ukiwa Chasusu, ukiwa hayo na yako mwenyewe. Wewe madam ni Mzanzibari kwetu sisi, wewe tuna wajibu wa kukutumikia. Wewe una wajibu, tuna haki ya kupata haki zako kuliko utabaki mwenyewe. Wengine wanakwenda Chasusu kwa sababu wanapenda wapate upepo, si ndio? Sasa tunasema sisi tunaona tu labda mambo yanakwenda kama kuna watu wengi wako utumwani. Lazim turudishe nchi hii watu waishi kwa heshima. Lazima turudishe nchi hii, tunao uwezo, upo uwezekano wa nchi hii kwenda mbele. Kwa hivyo kama tayari ni kiongozi, tunachosema lazima uwe muumini wa haya. Hii ndio dhamira yetu, hii ndiyo safari yetu. Na kama unajitayarisha kugombea majimbo, unajitayarisha kugombea mkoa, hii ndiyo dhamira yetu, hii ndiyo safari yetu. Kama humo kwenye dhamira hii, huamini katika safari hii, huamini katika haya tunayoyaamini, usitufanyie kiwingu. Tunayasema haya kwa dhati. Hawa wazee wetu waliojitoa wakaacha walioacha kwa sababu walikuwa wanaamini haya. Kwa hivyo ninachosema ndugu zangu, mmenipa kazi ya kusimamia haya, na siku zote nimekuwa nikisema kwamba fanyeni ya kwenu, halafu mje mtulaumu sisi kwa ya kwetu. Sisi tunaamini ya kwetu tunayaweza. Haya mengine tutakuja kuelezana. Mmesikia tuna kamati ya maridhiano, mmesikia wanaume waliomo, wako je secretariat, tulikuwa na Bwana Ali Saleh, Na ndugu Ayubu yeye kenda kwenye tume. Sasa hivi tutatafuta yale yale. Mlingoti chuma, bendera chuma. Mlingoti chuma. Lakini inshallah safari hii tunasema tunayaweza. Inshallah safari hii tunasema kwamba, na bado tunarudia, kama huamini kwamba 2025 sisi ndio wenye serikali hii ya umoja wa kitaifa, basi sahibu yangu, kaka yangu, ndugu yangu, mzee wangu, hii safari umeshindwa na nauli.
Pembe Pembe mnalijua nyewe wenyewe lilivyokuwa zito. Hatuzungumzi pishori, wala hatuzungumzii mambo mazuri mazuri, tunazungumzia pembe, chakula cha mnyonge wa nchi hii. Mnaijua hali ilivyo, lakini pamoja na yote tumefanya chaguzi katika hali ambayo tumeelezwa hapa. Kila mtu kashiriki kwa moyo mmoja kwamba kazi aliyoiasisi Maalim Seif inaendelea na safari inshallah tutakwenda kutia nanga bandarini 2025. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba sana hilo tukumbushane na tuwakumbushe, na vijana tuwasomeshe, maana wale hatuwakumbushi, hawakuwepo, tuwasomeshe. Na ndio nukta yangu ya mwisho ukumbusho, kwamba tukumbuke haya ninayosema, na hili kama nilivyosema nalirejea kila siku. Ingekuwa waasisi wa harakati hizi wameasisi harakati kwa ajili ya madaraka, madaraka walikuwa nayo tena makubwa. Kiongozi wetu Mwenyezi Mungu amlaze pema, Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, tena sio waziri kiongozi uchora uchwara kalikuja kuona wengine huko, waziri kiongozi aliokuwa na haiba yake, akitikisa sio Zanzibar tu, akitikisa ndani na nje ya mipaka ya Zanzibar. Siku hizi dunia imekuwa ndogo, mnaona ni kila wakati huibuliwa picha. Nafikiri karibuni mliona picha za safari yake ya Singapore mwaka 1986, ndiko ile mbegu ya dira ya Singapore ilikopandwa. Mama yetu Biawena anakumbuka. Nchi watu waliacha yote haya kwa sababu ya ukombozi. Na ninachosema hayo yatukumbushe. Na bahati Mwenyezi Mungu kila wakati anatuletea jambo jipya linathibitishana. Chuma hicho hapo Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na yeye angeliamua kuwaridhia watawala, angekuwa bukheri wa afya kweli, bukheri wa 25. Alikuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, lakini akasema kama kuendelea na kazi hii ni kuisaliti, kuitia kitanzi Zanzibar. Kule kule Dodoma waliko hukumiwa kina Maalim Seif, akasema na mimi nasimama hadharani nihukumiwe kwamba nimesimama na Zanzibar. Mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar. Nalisema kila siku, haikuwa kazi nyepesi kusimama katika majahili wale. Maanake sisi tulipotoka tulikuwa bado tuko wengi, ukawa unavuma ile nguvu ya pamoja na kutia hamasa, lakini wewe unasimama peke yako katika kaumu ile ya watu wa binafsi walokata viuno kwa wanauza nchi yao. Au mmesahau jamani? Mabuno waliokuwa wakikatwa si mliona?
Wanadhani labda ati wanamkomoa Maalim Seif wakati ule, au labda wanamkomoa Jussa, au labda wanamkomoa Babu Juma Duni. Kumbe walikuwa wanazikomoa nafsi zao na kupiga mihuri ya laana katika nchi hii. Lakini mwanamume wa soka akaambiwa piga kura ya siri, akasema a, nataka Mwenyezi Mungu na umma uwe shahidi, nimesimama na Zanzibar.